Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa mbele namuonesha Kante mchezaji wa Simba, huku Benchikha akitia neno kwa kusema Kante ni mtu, lakini Nangu na Yakubu wapata warithi. Ukurasa wa pili kasome. Je, huko JKT Tanzania Nangu pamoja na Yakubu Suleiman ameshapata warithi wao na ni akina nani? Nenda kasome. Ikumbukwe utambulisho wa wachezaji wa Simba utafanyika siku ya Simba Day ambayo ni Septemba 10, 2025, ambapo litafanyika tamasha hilo mwaka huu na linakuwa ni tamasha la 17 tangu lilipoanza kufanywa hivyo mwaka 2009, huko Simba Sports Club wakiwa ndio waasisi wa matamasha haya. Lakini pia habari nyingine kutoka Yanga anasema Folz na jambo lake. Ni jambo gani ambalo Folz analo? Kasome ukurasa wa pili wa gazeti hili. Huku Ngao ya Jamii ikitarajiwa kuchezwa Septemba 16 kwa Mkapa, ambapo Young Africans atakuwa mwenyeji akimkaribisha Simba Sports Club. Nikukumbushe kuwa idadi ya mechi 10 ndizo ambazo wamekutana watu hawa katika mechi ya Ngao ya Jamii toka walipoanza kukutana 2001, na kila mmoja akishinda mechi tano, yani 5 kwa 5, nusu kwa nusu. Lakini pia CECAFA da ina maswali, ukurasa 15 kasome, ambapo APR na Bumamuru FC katika mechi ya mtego, Gamondi anataka ubingwa, kasome. Ikumbukwe jana Gamondi timu yake ya Singida Black Stars imetoka suluhu ya bila kufungana katika michezo ya ufunguzi wa CECAFA Kagame Cup namna hiyo. Lakini pia Kagame Cup leo Jumatano itaendelea kwa APR FC dhidi ya Bumamuru majira saa 7 mchana katika uwanja wa KMC Complex namna hiyo. Lakini pia nani kaingia nani katoka, nenda kasome klabu za ligi kuu England ambazo zimekaribia kuvunja rekodi ya matumizi ya pauni bilioni 3 kwenye usajili waliofanya dirisha hili kubwa, nenda kasome namna hiyo. Lakini pia gazeti la Mwanahabari linasema kuwa Dube atangaza vita dabi. Huyu ni Prince Dube ambaye toka amewasili Young Africans hajawahi kuifunga Simba Sports Club, hivyo ametangaza vita na safari hii yuko tayari kuweza kukinukisha kweli kweli kinoma noma. Lakini pia Samatta asema Stars itakuwa bora AFCON. Huyo ni mshambuliaji wa Le Havre FC Mbwana Samatta akisema Stars itakuwa bora. Ikumbukwe wakati huu ni mechi za kufuzu kombe la dunia ambazo nyingine itachezwa Septemba 5, nyingine itachezwa Septemba 9 namna hiyo. Hivyo Samatta pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejumuishwa katika kikosi na anasema Stars hii itakuwa ni bora zaidi. Lakini pia Fadlu apongeza jezi mpya za Simba Sports Club. Huyu ni kocha wa Simba Fadlu Davids anasema jezi za msimu huu ni nzuri kweli kweli na zinapendeza. Ambapo anasema wachezaji wamevutiwa na jezi kwa kweli, tunawapongeza watengenezaji kwa kweli, wameiheshimisha Simba Sports Club. Hayo ni maneno ya kocha Fadlu Davids. Lakini pia Mwihami kutua Mtibwa Sugar, mambo ya usajili yakiweza kuendelea kabla ya dirisha kufungwa mnamo Septemba 17. Niseme sina la ziada. Jina langu ni Hamza Seif, Instagram I am Hasi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.